Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Ni katika mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki, ni Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Olympique Club de Khouribga. Ya, huo ni mchezo mwingine ambao ni wa kuvutia. Simba Sports Club wanaendelea kutesti kikosi chao kulingana na usajili mkubwa ambao wameufanya kupitia dirisha kubwa la usajili, wakijiandaa na msimu mpya wa 2021 2022. Ya pre-season ya Simba imejikita nchini Morocco na leo wamekuwa na mchezo mwingine wa kirafiki. Tukiangalia mchezo uliopita walicheza dhidi ya FAR Rabat na leo wanacheza dhidi ya Olympique Club ya huko nchini Morocco. Na kwa sasa ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba wanaongoza wakiwa na bao 1-0, na bao ambalo limefungwa na Pape Ousmane Sakho dakika ya 37. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana huenda wakafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania, na tukiangalia hata mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya FAR Rabat aliweza kupachika bao, na mchezo huu amepachika bao ambalo sasa ndani ya dakika 45 bado mchezo huo ukiwa umeenda mapumziko, bao hilo ndilo linaiwezesha Simba waweze kuendelea kuwa mbele dhidi ya Olympique Club de Khouribga. Ya mambo ndivyo alivyo. Je, unahisi dakika 90 zitamalizikaje? Share maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.